Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu Allah humtafutia njia akatoka kutokana na matatizo yake. Allah pia akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Allah atamjalia mambo yake atakuwa mepesi. Leo watu wana hamu katika nchi za Afrika, wanatamani waje Uingereza mambo yao yawe mazuri, lakini hebu tujiulize, hao waliokuweko huko Uingereza wana maisha mazuri? Watu wanaamka asubuhi saa 12, saa 11 wanakwenda kazini, kurudi yao ni saa 1 ya usiku, na akifika nyumbani hana taraha ndani ya nyumba yake. Utulivu uko wapi? Hana taimu ya watoto wake. Kuna watu wanaondoka asubuhi kwenda kazini, mtoto wake hajaamka, anarudi mtoto wake kalala, hata nafasi ya mwanawe kumuona hajui. Baadhi ya siku mtu yuko holiday, mtoto anakuja kumuona, anaulizwa, mama huyu ni nani? Anasema huyu ndio baba yenu. Watoto hata hawajui wazee kutokana na dunia. Kweli shekhe, tunatakiwa tuje tufanye kazi tupate riziki zetu, lakini tuna masulia amama yaumal qiyama. Allah atakuja kutuuliza, waqifuhum innahum masulun, wasimamisheni hao wana masulia, wanatakiwa wayajibu watoto wake, Kwa sababu hatuna nafasi ya kukaa na watoto, hatuna nafasi ya kukaa na wake zetu. Ndio maana ndoa zinaharibika, watoto wanaharibika kwa sababu akili zetu tumeweka kutafuta kazi. Hebu jiulize wewe, pengine una miaka 20 ndani ya nchi hii, kuna wengine wana miaka 25 ndani ya nchi hii, nini walichokifanya? Una masulia juu ya mwanao, kama babako alivyosimama wazee wako kuhakikisha kwamba wewe leo ukawa mtu angalau unamjua Mungu, ni wazee wako waliofanya hivyo. Je, leo mwanao huna haja, huna time ya kukaa ukamshughulikia mwanao? Haya mambo yanakwenda vipi? Utaulizwa ujue siku ya Kiyama juu ya watoto wako. Lazima tuchukue majukumu yetu tuyasimamie, nayo ni kuwasimamia watoto wetu na kuzisimamisha familia zetu. Watu wangapi wametuma mapesa Afrika kwa ajili ya kujengewa nyumba? Watu wamekwenda za uchukwani, katafutwa nyumba nzuri nzuri, kapigwa, akatumiwa, watu wakala zile pesa. Umezichuma kwa masiku tele chungu nzima, lakini hatima yake watu wanakufanyia. Kwa nini Mwenyezi Mungu akuingize katika dhiki ile? Kuna makosa umeyafanya, lazima ukae uzingatie. Kaa chini, fikiria kuhusu dunia. Waman hayatu dunia illa mataul ghurur, dunia ni starehe yenye kudanganya. Kwa hivyo tizama majukumu yako, yasimamie majukumu yako, ishi maisha mazuri na watoto wako na familia yako, uende zako kaingie peponi. Pesa haiwezi kukufanya wewe ukapata utulivu. Watu wangapi wana pesa hawana utulivu? Wangapi wamekuwa na mapesa? Ziko wapi? Nani aliozikwa na Rolls Royce? Watu wamejenga majumba Zanzibar, wengi sana wamejenga majumba. Nani anaokaa nyumba zile? Majumba amekaa tu, anamweka ndugu yako anakaa katika nyumba ile, wewe unakwenda unakaa siku mbili tatu, na pengine siku nyingine chumba hukipati cha kukaa, na nyumba umeichuma kwa nguvu zako zenyewe. Nyingine unamweka ndugu yako anakaa, wewe mwenyewe pa kukaa huna, umechuma ukahangaika, watoto wako wanaharibika. Shekhe, jenga nyumba yako, jenga familia yako, jiweke mbali na masulia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Otherwise basi tujiandae na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.